Ni tarehe 5 mwezi wa 9 2025. Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mlimani TV. Nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Jahara, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, sehemu ambayo tunapata nafasi ya kuangazia masuala mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa pamoja na yale ya kiuchumi. Na leo tutakuwa na mada kabambe kabisa ambayo tutaenda kuangazia ni ipi nafasi ya kijana katika maendeleo ya taifa. Na katika kuliangazia hilo sitakuwa pamoja, nitakuwa naye Justin Mwasi ambaye yeye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, watu wengi wanapenda kukiita UDOM, anayesoma masuala ya siasa na utawala wa umma. Naye ataenda kutuangazia kwa uzuri kabisa. Nikusihi endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Justin, karibu sana.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji.
Leo tupo na mada ambayo inasema ni ipi nafasi ya kijana katika maendeleo ya taifa. Kabla ya kwenda mbele zaidi, tunatamani tujue mwanzoni hapa, kijana ni mtu wa namna gani au kijana ni nani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kwa pashawa langu la moyo nikushukuru kwa kipindi hichi. Kwa kwanza tu niseme kwamba tukimzungumzia kijana, tunapozungumza Watanzania katika nchi yetu, Watanzania milioni 61,700,000, watu takriban milioni 20 ambao ni sana asilimia 35.6 ni vijana. Kwa hiyo unapozungumzia vijana, ni watu ambao katika umri wa miaka 18 mpaka miaka 35 ambao ndio tunasema au ni vijana ambao wana mchango mkubwa sana katika kuleta mabadiliko makubwa ndani ya jamii yetu.
Labda hapa tunatamani tujue kidogo sifa za kijana, anatakiwa awe namna gani?
Kwanza tukisema kijana sifa zake, kwanza nashukuru kwa hilo swali lako zuri. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikimnukuu, alipoulizwa mwaka wa 67 kwamba je, wewe unawazungumziaje vijana wa bara la Afrika? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema, namnukuu Dr. Kwame Nkrumah, ya kwamba ikiwa bara letu la Afrika litaendelea, ni lazima tuwe na vijana ambao ni wenye malezi bora, siha njema na bongo kali. Kwa hivyo sifa ya vijana ni siha njema, malezi bora na bongo kali.
Ukija kwenye swala la umri, kuna baadhi ya watu ambao wakifika umri wa miaka kuanzia 30 na kitu na kuendelea, wengine kutokana na hali za afya zao wanakuwa wanajitoa kwenye kundi la vijana. Hao unawazungumzia vipi?
Mimi niseme tu kwamba kwa sababu katika Afrika nchi nyingi tofauti, ukitoa katika nchi yetu ya Tanzania, wenyewe wana utaratibu wao na katiba yao kwa mujibu wa katiba za nchi yao, kwamba kijana anaweza kuwa ni kati ya umri wa miaka 25, 18 labda mpaka 30, 18 labda mpaka 34, 18 labda mpaka 30 na kitu. Kwa hivyo mimi nadhani kijana ni kijana tu kwa mujibu wa katiba yetu sisi na tunavyotambua na utamaduni wetu kwamba ni kijana. Tunapozungumzia kijana akiwa na umri wa miaka 18 mpaka 34, haijalishi amepata madhila ya aina gani, haijalishi amepata changamoto ya aina gani, bado yeye atabaki kuwa ni kijana.
Sasa katika jamii yetu ya Tanzania tuna idadi kubwa ya vijana, na hao vijana wana nafasi gani katika maendeleo ya taifa letu? Tunatamani tujikite hapo, tujue ni ipi nafasi ya kijana katika maendeleo ya taifa letu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Mimi ningependa kwanza turejee katika historia ya nchi yetu. Kama nilivyosema, nilipoanza kumnukuu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anazungumzia vijana, alisema vijana ni siha njema na bongo kali, na akasema ili tuendelee tunahitaji vijana jeuri na wenye msimamo. Ili tuendelee tunahitaji vijana jeuri na wenye msimamo. Sasa tukizungumzia nafasi ya vijana katika kuleta maendeleo katika taifa hili la Tanzania ama katika Afrika kwa ujumla, kwa mfano mzuri ukiangazia lile baraza la kwanza la mawaziri ambalo lilikuwa linaongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, utagundua lile baraza lote la mawaziri walikuwa ni vijana. Unazungumzia kina Dr. Salim, walikuwa na umri wa miaka 21 tu akateuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Unazungumzia kina Nsilo Nswai, unazungumzia kina Nangwanda Sijaona, walikuwa wana umri mdogo sana, kati ya miaka 21, 22, miaka 31, miaka 33 na kadhalika.
Kwa hivyo ukija tu kuangazia kwanza lile baraza la kwanza la mawaziri katika nchi yetu ya Tanzania, lilikuwa kwa kweli, kusema kweli, lilikuwa linaongozwa na vijana. Sasa hata ukizungumzia katika awamu zote ambazo zimepita baada ya kutoka kule miaka 1960 na kitu mpaka leo, katika awamu zote za uongozi zilizopita tunashuhudia kwamba vijana wana nafasi kubwa. Hata leo hii tukizungumzia nafasi ya vijana ni kubwa katika kuleta mabadiliko. Kwa mfano, mimi nimefanya survey nilipokuja Dar es Salaam, nilikuwa natembea naangalia Kariakoo na maeneo mengine, unakuta vijana wanapambana, vijana wanafanya kazi kwa sababu tunaamini uzalendo namba moja ni kufanya kazi. Kwa hivyo naweza nikasema nafasi ya vijana ni kubwa sana katika kuleta mabadiliko na maendeleo makubwa katika taifa hili la Tanzania.
Kufanya kazi tu inatosha kwamba kijana ana nafasi kubwa ya kuleta maendeleo katika jamii?
Hapana, kufanya kazi pekee haitoshi. Tunapozungumzia dhana ya maendeleo, maendeleo manake ni dhana kubwa sana, kwamba maendeleo ni kujinasua kutoka kwenye minyororo ya matatizo yanayokuzunguka ama kujinasua kutoka kwenye minyororo ya matatizo ambayo yanaizunguka jamii. Tunazungumzia umaskini, tunazungumzia ujinga, tunazungumzia maradhi, tunazungumzia virusi vya aina nyingi sana, tunazungumzia zile kutu za kiakili na kadhalika. Kwa hivyo kufanya kazi pekee haimaanishi kwamba ndo nafasi yako inaonekana wewe una nafasi katika kuleta mabadiliko, lakini hata kuwa wazalendo, kulinda na kutetea nchi yetu, kulinda amani, lakini pia kutunza maadili ya taifa. Lakini pia hiyo inaweza kuwa ni nafasi ya kijana.
Unaona hiyo nafasi vijana wanayo na wanaipewa vizuri na wanaitumia vizuri?
Asante sana kwa swali zuri. Kusema kweli, of course, kwa sehemu fulani naweza nikasema vijana wanayo nafasi, japo kuna mahali fulani tunakuwa tunapungua, lakini nafasi hiyo ipo. Wapo ambao hapa kuna makundi mawili. Kuna makundi ya vijana ambao wao wanatenda, yaani wanafanya vitu, wanahakikisha vitu vinatokea. Michael Jordan, yeye mchezaji wa mpira wa kikapu wa Marekani, aliwahi kusema kwamba watu wengine wanataka itokee, wengine wanatamani itokee, lakini wengine wanahakikisha inatokea. Sasa hapo ndo yale makundi matatu ambayo nimekwambia kwamba wako vijana ambao wao wanashuhudia wenzao wakitenda, wakileta maendeleo, wakijihusisha na shughuli za uzalishaji mali, wakijihusisha na ujasiriamali, wakijihusisha na kufanya biashara na kazi mbalimbali. Lakini wapo ambao wanashangaa, wanawashangaa wenzao, yaani wanaamini kwamba wao wameshushwa tu kwenye uwanja ambao unaitwa duniani kama uwanja wa mpira, wameletwa kushangilia, kupiga makofi na kushangilia ama kushadadia mafanikio ya vijana wengine au watu wengine. Lakini na kuna kundi la mwisho ambalo wao hawajui kama wanashangaa au hawajui kama wanafanya. Kwa hivyo naweza nikasema wako vijana ambao wamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Wapo ambao wanatumia akili zao kutatua matatizo na wapo ambao wanatumia akili zao kuzalisha matatizo.
Hapo hapo natamani utufafanulie kwenye hayo makundi matatu ya vijana. Kuna wale wanaotenda, kuna wale wanaotamani vitu vitokee na kuna wale ambao wanashangaa. Ni kwa nini hayo makundi yapo yote matatu? Kwa nini tusingekuwa na kundi moja?
Kwa kweli ni swali zuri, na hiyo ni kutokana na mfumo wa jamii na namna vijana wanavyoishi. Ndio maana mimi katika makala zangu ambazo nimekuwa nikiziandika katika mitandao ya kijamii kuhusu uwezo wa kuanza, vijana wengi hapo wachache nimesema wanafanya, lakini baadhi yao bado wanakuwa na uzimbezimbe, wana ukungu mweusi kichwani, wana kutu za kiakili, wanakuwa wazito katika kuchukua hatua za kufanya mabadiliko makubwa. Yaani zile hatua ndogo ndogo, at least labda tunasema cheche za mabadiliko. Unakuta unajua kuna vijana wengi ambao wana malengo makubwa, wana mawazo makubwa, wana fikra tunduizi, wana fikra chanya, wana fikra fukunyuzi na wana fikra mkululu ama fikra kuntu. Na baadhi yao ni walungizi wa falsafa kabisa zilizotiliwa mashaka.
Ngoja kwanza. Unajua kuna misamiati ambayo unaitumia.
Ndio.
Hebu tufafanulie kidogo hapo kwenye walungizi, unamaanisha nini kusema hivyo?
Asante sana. Tunaposema walungizi wa falsafa zisizotiliwa mashaka, manake ni wafuasi. Yaani wafuasi ni watu ambao wao wanaamini katika falsafa ya kuwezekana Kwenye kila jambo unalolifanya, kwamba kama wanavyosema watu wa Cuba kwamba hasta la victoria siempre, yaani kwamba iwe isiwe, lazima jambo lako wewe unalolipanga lazima litimie. Sasa either unapanga kwamba mimi nahitaji kuwa kijana ambaye ataleta mabadiliko makubwa ndani ya nchi yangu, nataka kuleta mabadiliko makubwa labda katika taifa langu, iwe ni katika siasa, iwe ni katika michezo, iwe ni katika sanaa na kadhalika. Sasa hao vijana au wenye fikra mkuludu ambao nakumbuka Chinua Achebe aliuliza swali lake maarufu sana duniani, anasema kwamba where are the young suckers that can grow when the old banana trees die? Yaani kwamba iko wapi miche michanga itakayoibukia baada ya ile migomba mizee kufariki? Sasa wako wapi vijana ambao wanatamani, wana kiu ya kuleta mabadiliko ndani ya jamii yao? Wako wapi vijana wenye fikra chanya? Wako wapi vijana wenye nia na dhamira ya dhati ya kutaka kuleta afya na kuleta matumaini ndani ya jamii zao?
Umeelezea vizuri sana Justini, lakini natamani kujua kwa nini baadhi ya vijana huwa hawachukui nafasi, hawatumii nafasi yao waliopewa wao kama vijana kwa ajili ya kuleta maendeleo katika taifa letu na jamii kwa ujumla, ingawa vijana ndio wanaotegemea wenye nguvu,
Asante. Mimi naweza nikasema tatizo, ndugu mtangazaji na wanaotusikiliza wote, tatizo lipo kichwani. Ya kwanza kwamba vijana tunashindwa kufikiri sawa sawa namna tunavyoishi, hatuamini kwamba tunaweza tukachukua hatua ndogo tu ambazo zinaweza kuwa ni cheche ndogo za mabadiliko ambazo zinaweza zikachechea, zikachechemsha ama zinaweza zikasababisha mlipuko ama mwako mkubwa wa mabadiliko. Vijana wengi wengine wanakuwa hawana ule upepo wa mabadiliko, yaani hali fulani ile ya ghafla ambayo inampata kijana, anakuwa na anapashawa la moyo, moto unawaka, anaisikia sauti ndani, mawazo yake na malengo yake anamwambia tukamilishe, tukamilishe, tukamilishe. Wako wapi vijana wa aina hiyo? Kwa hivyo naweza kusema kwamba vijana ambao umesema
wanashindwa kutumia hiyo nafasi waliopewa, ingawa vijana ndio wanaotegemea wenye nguvu kwenye taifa.
sasa hapo naweza nikasema kwamba kwanza vijana hawajiamini. Vijana wana hofu mpaka saa 8 za usiku, yani wanakesha kwenye mitandao na wanavyovishabikia ni vitu visivyo vya kimaadili, ni vitu visivyo vya kiuzalendo na vitu visivyo vya Kiafrika.
Kwani shida inakuja muda wa kulala au umelala umekuwa umefanya nini mpaka muda huo unaenda kulala umefanya kitu gani?
Hapana, hapana. Hata ukisoma, hata wanasayansi wanaweza wakanisaidia kwamba unajua usiku tunaamini kwamba ndio muda ambao kijana anaweza akapumzisha akili yake ili aweze kufikiri sawa sawa.
Justin
Ndugu yangu mtangazaji, ni ukweli usiofichika kwamba vijana wanapochelewa kulala usiku kwa sababu ya kukesha katika mitandao na vitu ambavyo wanavishabikia ni vitu ambavyo havina mchango kwao. Kwa mfano, mtu anapoingia katika mitandao aidha ya TikTok, anashuka tu, tunasema ana scroll, ana swipe, sijui mnasema anashuka, yani haendi kwenye mtandao labda Instagram ama Facebook akaenda specific akasema leo nataka nimsikilize Bwana PLO Lumumba profesa, nimsikilize anataka kuzungumza nini na mimi leo, nataka kumsikiliza bwana labda nataka kumsikiliza labda mtu fulani katika mtandao anasema nini, ama nataka kujifunza kitu fulani.
anafungua.
Haendi specific, lakini anakuwa tu anashuka mpaka zile MB zake alizoweka ama bando lake lile linakwisha. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba tunatengeneza vijana ambao wanakuwa wanashindwa kufikiri sawa sawa. Uwezo wao wa kufikiri unakuwa mdogo.
Lakini kuna hapo vijana ambao wanakuwa wanalala huo muda wa saa 8, lakini kwenye majukumu yao, ukija kuangalia kwenye majukumu yao wameyatimiza ipasavyo.
Majukumu yao, mimi of course sijazungumzia sana majukumu, nimezungumzia muda wa kulala. Inategemea sasa wanalala wakiwa wanatumia mitandao ya kijamii huo muda wote, ama mtu tu amejisikia leo mimi nataka nilale kwa sababu ya labda sababu zingine tofauti, lakini nazungumzia katika matumizi. Wengi ni walevi wa mitandao ya kijamii.
Sasa Justini, tunatamani kujua, naamini hata mtazamaji wetu anatamani kujua, je, vijana wanapewa hiyo nafasi ya kuwa vichwa au kuisaidia jamii?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Hata katika maandiko matakatifu yanasema kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu.
Sasa kwa sababu vijana tuna nguvu, na hata katika jamii yetu, lakini katika nchi yetu, katika serikali yetu, wako baadhi ya vijana, kusema kweli, wako baadhi ya vijana ambao wameonekana wako na pashawa la moyo na wako mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko. Wako vijana katika upande wa kisiasa, wapo katika michezo, tukiangazia katika biashara. Wewe mwenyewe ni shahidi, wako vijana wengi ambao wako serikalini, japo si kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano nitoke nje kidogo, hata katika Afrika, alafu tuje tulilete na nchi yetu ya Tanzania. Katika Afrika ukizungumzia hata na dunia nzima kwa ujumla wake, ukizungumzia nchi kama Norway, ukizungumzia nchi kama Burkina Faso, ukizungumzia nchi kama Canada, ukizungumzia nchi kama Marekani, ukizungumzia nchi kama China na nchi zingine, utagundua kwamba vijana wana umri mdogo sana, miaka 18, miaka 20, wanatenda miujiza mikubwa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna unajua mimi napenda sana mchezo wa soka kwa sababu ya miujiza ambayo inatokea kwenye mpira. Ile dakika ya 90 mtu anafungwa, ama kijana mdogo sana anaweza akaitoa nchi yake ama timu yake katika hali tatanishi ya kufungwa na kushinda na kubadilisha maisha yake na maisha ya watu wengine. Kwa mfano nazungumzia kuna kijana anaitwa Lamine Yamal, nadhani ana umri wa miaka 10 na ngapi sijui, lakini anafanya mambo makubwa. Wako vijana ni wanadiplomasia wakubwa. Wako vijana ambao ukienda katika mataifa mengine kuna vijana wana umri mdogo, miaka 17, miaka 18, lakini wakisimama wanasimama mbele ya kaumu kubwa, kaumu kubwa ambayo ni adhimu na azizi, kaumu ambayo watu wake ukiwaangalia ni wengi mno, lakini vijana wana ujasiri.
Kaumu kwa neno lingine tunaweza tukasema ni.
Kaumu unaweza kusema ni hadhira kubwa sana, na wana uwezo wa kusimama na kusimamia na kutetea hoja zao. Nadhani katika Afrika pia wako baadhi ya vijana. Mimi napenda sana kumzungumzia kijana yule ndugu Jora Mkumbi ambaye naye anaonyesha hivyo.
Bila shaka umetoa mifano mingi, lakini sasa tunatamani sasa uilinganishe na vijana wa Tanzania kwenye kuleta maendeleo.
Ndio. Asante sana. Kwanza lazima tujue, lazima vijana tujifunze kutoka kwa wenzetu, lakini hata serikali yetu itusaidie basi kuweka malengo, kuweka mipango mikakati na utekelezaji katika kutengeneza sera rafiki na uwezeshi na kuandaa makongamano, mijadala mbalimbali ya kuwakutanisha vijana pamoja na kuwafanya vijana kwanza watambue nafasi yao kwamba wao vijana wakiamua wana uwezo wa kuibadilisha jamii, wakiamua na mchango mkubwa sana wa kuleta mabadiliko makubwa ndani ya jamii zao. Kwa vijana lazima pia wafundishwe na wao wajizoeze wenyewe, kwamba wajizoeze na wajifunze kuziamini akili zao wenyewe, uwezo wao wa kiakili, kwamba wao wakiamua wanaweza, na kwamba iwapo njia ya kwanza itashindikana, basi kuna njia ya pili ya kufanya jambo.
Na kuna kitu ambacho kinaonekana kwenye jamii nyingi za Kiafrika, hasa kwa Tanzania.
Ndio, ndio,
Vijana sasa hivi wamekuwa yaani kama watu ambao wanadharauliwa sana na watu ambao kidogo wamezidi umri.
ndio,
Mtu anaweza akasema siwezi nikamwachia kijana kazi yangu kwa sababu vijana wa leo ni wahovyo. Hiyo kauli kwa namna gani inawaathiri vijana?
ndio. Kwanza mimi naweza kusema ni kutokana na ile mtazamo wa kila wa mtu fulani anapomzungumzia kijana. Sababu mimi ninavyoamini, kama nilivyokuelezea hapo awali kuhusu yale makundi ya vijana, si kila kijana ambaye atafanana na yule ambaye jana ulimuona. Ndio maana kila kijana ana jina lake tofauti, amezaliwa sehemu tofauti na anatokea sehemu tofauti, lakini pia amekulia mazingira tofauti kabisa. Kwa hivyo kila kijana aidha ni katika kutoka nchi yetu ya Tanzania ama kijana katika Afrika au eneo lolote lile, kijana yeyote yule ana uwezo na ana nafasi kubwa sana ya kutaka kuleta mabadiliko, kwa sababu wako vijana ambao wana fikra chanya, fikra zao ukizisikiliza na ukiziangalia utagundua kwamba zile fikra zina uwezo. Wako vijana ambao ukiwatazama ni wadogo kwa umri, ni wadogo lakini wana mitazamo mikubwa ya miaka 20, miaka 50 mbele.
Unajua, mimi kuna msemo ambao wanapenda kuutumia kwamba ukubwa wa sufuria sio utamu wa pilau. Ukubwa wa sufuria sio utamu wa pilau, kwamba wasije hawa waajiri ama katika serikali wasiwe na ule mtazamo kwamba mtu ambaye anapaswa kupewa kazi katika ofisi, katika biashara, kuendesha makampuni lazima awe na umri wa miaka 40 au 45 ama 60.
Ikiwa na maana
La hasha. Tunazungumzia kijana mwenye mtizamo chanya. Wako vijana ambao wanafanya ima fa ima, vijana ambao kila siku wanapoamka wanatamani kupiga makasia kwenye bahari iliyochafuka, wanatobahari ama wanatopea katika matope ya kuleta mabadiliko. Wako ambao wanafanya jitihada za nyigu kujenga kichuguu juu ya bati. Wako ambao wanapiga mbizi na teo kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo makubwa na mabadiliko ndani ya jamii zao.
na kurudia sasa hivi.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, kama ndo kwanza umefungulia TV yako, kipindi hewani Mlimani leo asubuhi katika kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza, na tupo tunaangazia mada ambayo inasema ni ipi nafasi ya kijana katika kuleta maendeleo katika jamii yetu ya Tanzania. Na katika kuliangazia hili siko peke yangu, nipo na Justine Mwasi ambaye anaendelea kutufafanulia kwa undani zaidi, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Mlimani TV. Justine, labda vijana wasaidiwe kwa namna gani ili waweze kutambua nafasi yao, kwa sababu wapo vijana wengine ambao bado hawajitambua nafasi yao.
Naam.
Wasaidiwe kwa namna gani ili waweze kujua nafasi yao?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza mimi naweza kusema wako ambao vijana pia kidogo wameelimika kidogo, wamepata ufahamu, wametembea katika maeneo mbalimbali, katika nchi mbalimbali, wamepata maarifa, wamepata hekima, lakini wamepata ufahamu kuhusu mambo mengi sana, mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu jamii. Lakini hao mara nyingi huwa wana akili ya ziada ya kutaka kuleta mabadiliko wenyewe bila kusukumwa, kama wanavyosema Waswahili kwamba majani ya mgomba hucheza yenyewe bila kupigiwa ngoma. Majani ya mgomba. Kwa hivyo
Wakiwa na maana gani kwani?
walikuwa na maana kwamba majani ya mgomba hucheza yenyewe bila kupigiwa ngoma, kwamba mtu yoyote yule ambaye anajitambua ana uwezo wa kuchukua hatua yeye mwenyewe ndogo, hata kama ni ndogo, hatua ndogo ya kuanza kufanya mambo ambayo yanaweza akaja kuwa na matokeo makubwa sana baadaye, bila kusukumwa, bila kuelekezwa, bila kuambiwa. Huyo mtu ndio tunafananisha na jani la mgomba linalocheza lenyewe bila kupigiwa ngoma. Anaweza kuchukua hatua mwenyewe, lakini akikosea njiani anaweza kurekebishwa.
Hebu natamani tuanze sasa, utufafanulie yeye kama kijana, yeye kama kijana achukue hatua gani?
Ndio. Kwanza of course, asante sana kwa swali zuri. Baada ya kusema kuzungumzia hiyo, na wapo ambao wao sasa hawajui chochote, wapo yani wako dilema, yani wenyewe ni wasindikizaji. Sasa wachukue nafasi gani? Wachukue nafasi gani hususan hawa na kundi na makundi na vijana wote kwa ujumla, wachukue nafasi gani katika kuleta mabadiliko? Kila kijana popote anapotusikiliza, kila kijana yeye mwenyewe lazima ajifunze kukaa mwenyewe yeye binafsi na kufanya personal critical evaluation, kufanya tathmini binafsi ya kuhusu maisha yake, kwa sababu mimi sitaki kuamini serikali inaweza ikachangia kwa kiasi chake katika kuwafanya vijana watambue mchango wao, lakini mimi nadhani mtu pekee wa kuyaongoza maisha yako au maisha ya kijana ni kijana mwenyewe. Unajua hakuna Musa mwingine ambaye anaweza akawatoa wana wa Israeli kutoka Misri na kuelekea Kanaani isipokuwa huyo Musa, huyo ndio huyo kijana mwenyewe anayenisikiliza. Au kusema kwamba tunapozungumzia kijana afanye nini, lazima yeye akubali kwanza kuamini kwamba yeye ndio maendeleo yenyewe, yeye ndio mabadiliko yenyewe. Kwa sababu tunapozungumzia maendeleo hatuzungumzii eneo la kijiografia. Tunapozungumzia maendeleo ya nchi, hatuzungumzii nchi ni eneo la kijiografia. Maendeleo tunazungumzia maendeleo ya mtu mmoja mmoja, kwamba huyu kiakili amekombolewa, ametoka kwenye ule ukoloni mamboleo wa kiakili, mental colonialism. Kwa hiyo nadhani kila kijana kwa sehemu yake akae ajitafakari kwamba yeye ameleta mchango gani, ameleta mabadiliko gani kwenye jamii yake.
Ni kwa namna gani serikali imefanikiwa kuandaa vijana katika kuleta maendeleo, lakini ni kwa namna gani serikali iongeze jitihada katika kuwasaidia vijana?
Asante sana. Mimi kwa maoni yangu nadhani serikali imefanikiwa kwa kiasi fulani kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na mchango na wa kuliendeleza gurudumu la maendeleo katika nchi yetu. Wako vijana wengi kama ambao nimekwisha kusema awali. Wako vijana ambao ni viongozi, wako katika nafasi za viongozi. Angalia mawaziri wengi hata katika serikali hii ya Rais Samia, utagundua wako baraza la mawaziri asilimia fulani ni vijana, na wako wale ambao asilimia 15 ile ya wabunge baadhi yao ni vijana. Lakini pia wako vijana ambao wao wenyewe wameleta mabadiliko makubwa. Ukitoa tu kwamba wamewezeshwa na serikali, lakini mimi naweza kusema nafasi hiyo ni kubwa sana kwa vijana kwa wakati, japo si kubwa sana. Ndio.
Sasa tunatamani sasa, kwa neno la mwisho, unawaambia nini vijana wa Tanzania hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi?
Ndio. Asante sana kwa swali zuri. Mimi naweza nikawashauri kwa dhamira njema sana na kwa moyo wa dhati kwamba muda huu vijana wasije wakakubali ama wasikubali kutumika katika dini ya uchawa, wasikubali kutumika kisiasa, wasikubali kutumika kwa namna yoyote ile. Katika kipindi hiki vijana hawapaswi kabisa kuwa wazalendo bubu ama wazalendo vipofu. Vijana sasa hivi wanapaswa kuendeleza, kuweka maslahi ya taifa mbele kuliko kitu chochote kile, kuliko viongozi wa kisiasa, kuliko kuingia katika dini ya uchawa na kadhalika. Lakini vijana wanapaswa wasiwaze tu uchaguzi, wanapaswa kuwaza kizazi kijacho, kizazi cha mbeleni zaidi. Kwa hivyo maoni yangu mimi ni hayo kwa vijana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa sina la ziada. Nilikuwa naye Justine Mwasi ambaye ametuelekeza kwa undani kabisa kuhusiana na nafasi ya kijana katika maendeleo ya taifa. Bila shaka umepata la kujifunza, wewe kama kijana, wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, bila shaka kuna kitu umekipata. Mimi binafsi nimejifunza mengi sana. Nikutakie utazamaji wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa Mlimani TV. Mimi ni John Dagau.